Yaani ninachomaanisha kakako ni mchawi.
Nini?
Jini Kaburi.
Umeiona?
Ndio.
Ah, hebu ngoja kwanza. Umeipata kabisa?
Yaani kaka unanichanganya. Mara bingai, mara nguo nyeusi. Unajua unanichanganya?
Ah, sasa wewe kitu kimoja, maswala ya bingai achana nayo. Alafu kitu cha msingi hapa, we niambie tu hiyo nguo umeiona na iko wapi sasa hivi? Twende kwanza ukanipe, alafu mambo mengine yataendelea.
Hebu ngoja kwanza. Hivi kwa nini hutaki kuniambia kinachoendelea? Nini kinaendelea lakini?
Mdogo wangu, hapo ndo unapotaka kufeli sasa. Mi nimeshakwambia mambo mengine yote achana nayo. Mi nakuficha nini wakati wewe damu yangu damu moja? Sawa, nipe hiyo nguo tuishi, au vipi? Twende bana ukanipe mdogo wangu.
Jini Kaburi. Jini Kaburi. Jini Kaburi.
Vipi?
Mambo.
Ehe, sasa ngoja nikupe ule mzigo. Shika. Ah, ficha. Ficha jamani. Sasa sikia, umeona hiyo? Maelekezo yake ni hivi. Usiweke sehemu yoyote zaidi ya chini ya uvungu wa kitanda mamako.
Kwa mama yangu.
Utaki au?
Kwa mama yangu mimi. Nisichokijua yani nikaeke.
Sikia. Hayo ndio maelekezo niliyokupa na inabidi uyafuate. Tulikubaliana na hayo ndio makubaliano. Kaeke sehemu nilipokuambia. Chini ya uvungu wa kitanda ni mamako. Utaki au? Nini unataka nini sasa? Ha? Unataka nini? Nadhani umenielewa.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Jini Kaburi. Jini Kaburi. Jini Kaburi. Anatafuta mwili.
Huyu mbona kama namfahamu, muonekano wake kama Malkia wa Jini Kaburi, hata macho yake anafanania vile vile, japo sijawahi kuona sura yake. Ina maana Malkia wa Jini Kaburi atakuwa ni binadamu? Sikubali, lazima nimfuatilie mpaka nijue kama ni yeye ama la.
Jamani mjomba, mbona tunapelekana hivyo mbio mbio?
Nisikilize. Afisa unanifokea. Jana bibi yako kanifokea sana, kagomba sana. Sasa nashindwa kuelewa hapa nyumbani kwani kinachoendelea kitu gani?
Menye hata sijui. Juzi tu pale muona kama kafukia kitu, mwenyewe kaniambia nisifungue, ndaka kule kufungua, mimi sijui sasa kuna nini.
Amefukia kitu wapi?
Kule nyuma kuna takataka.
Walijaribu kujua ni kitu gani ambacho amefukia?
Mimi hata yenyewe hata sijui.
Sasa mbona mimi nashindwa kuelewa kwa sababu gani? Nikimuuliza bibi yako anashindwa kuniweka wazi. Nani naona mauzauza tu yani sielewi. Hebu kama kuna kitu chochote ambacho unakijua jaribu kuniambia.
Mimi ninavyosikia taarifa za chini chini, nimesikia hivi kifo cha mama kimesababishwa na jirani yake Lili.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kifo cha dada yangu sababu ni jirani yetu Lili.
Mwenyewe hata sijui. Wewe naye wewe ankongo unapenda sana kuzurura. Wewe mimi utasikia mimi nimekufa au mamako kafa au bado unazurura, acha kuzurura.
Sikiliza, ushakuwa siku hizi. Nijibu nachokuuliza, habari za kuzurura zurura hazikuhusu. Sawa?
Kwani usiambie ukweli au?
Okay, nimekuuliza swali. Kwa hiyo ina maana chanzo cha dada kufariki ni jirani?
Jamani mjomba, mimi sijui. Ukitaka zaidi muulize mama yako au muulize Dalozi. Mimi mama mengine mimi sijui.
Okay, sawa. Nitafanya jambo. Sasa sikia, kuna yale nimemwachia bibi yako pale na maagizo. Naenda kanichukulie maagizo ambayo nimeacha pale.
Alafu siku nyingine usivute kama hivyo. Unajua unaniumiza.
Alafu siku hizi umekuwa yaani unajibu unapojisikia, si ndio?
Unaniumiza.
Niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki, nini wasi ni wasi, tutapiga kelele, Mei atakubali tulipofika hapa,
Hello mama. Hey.
hatutakubali tulipofika hapa.
Mami, samani. Samani.
Huu ni wakati wa kujiinua, hatuna hofu,
Ah, ah. Samani, nimekuona kule. Ah, kiukweli kuna mtu nimekufananisha naye. Umefanana naye sana tu. Umefanana sana. Kwa hiyo nikaona nikusimamishe, labda ni yeye. Sasa nikaona itakuwa sawa sana kama nitakusemesha. Kuna mtu umefanana naye.
Hivyo kaka, uko serious? Yaani kunisimamisha kote kule umenifananisha tu na mtu.
Yeah, kiukweli kwamba umefanana naye kwa sababu hata macho yako nimekuangalia hivi macho nikaona kabisa ndio huyu huyu. Unaona? Sasa nikaona ni busara kama nitakusimamisha nitakwambia umefanana naye.
Unanipotezea muda.
Ah, sawa. Basi kweli umefanana naye, anaitwa dada, samani, samani.
Kaka. Hebu ongea, unanipotezea muda, hebu ongea.
Anaitwa nani sijui.
Hivi wewe una akili timamu? Una kazi za kufanya?
Kazi na nafanya kazi. Samani dada, samani. Na kiukweli kabisa ndio maana nimekuomba samani kwa sababu umefanana naye na nikaona ni sahihi nikusimamishe alafu nikuulize au niangalie kama ni yeye, ila mmefanana sana. Mmefanana.
Asante.
Ah, dada.
Niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki, nini wasi.
Doli, nataka uniambie ukweli, ile nguo ni ya nani? Maana toka nguo umenionyesha ile, mimi ni mtu wa kuumwa kila wakati, nusu ya kufa Doli. Hivi kweli?
Unazungumzia nini? Mbona sikuelewi?
Ah, ujui eh? Maana toka siku ile tumeachana pale njiani, tena bonge la mtu, mtu ni mweusi kavaa nguo kama ile ile ambayo ndio kunionyesha.
Jamani Silvia, watu wengi mbona nguo wanazo hizo tu.
Haiwezekani. Mimi nahisi kati ya nguo na wewe Na mahusiano kati ya nguo na wewe.
Ah, Silivia. Sasa mimi nahusika vipi na hilo jitu jamani?
Ni nusu ya kufa Doli.
Mimi ile nguo nilitoa chumbani kwa kaka, sasa kwa hiyo nataka kumshutumu kaka au?
Kwa hiyo ulijui eh? Yaani ninachomaanisha kakako ni mchawi.
Nini?
Na Yesu kakako ni mchawi.
Wewe.
Mimi kugua nusu kufa Doli.
Hem, nisikilize kwanza. Sema mengine yote lakini usiseme kakangu mchawi.
Kwa hiyo unakataa ukweli?
Koma kabisa.
Unakataa nini? Unakataa nini?
Kusema kakangu mchawi koma. Unasemaje kakangu ni mchawi wewe umemwona? Wewe umesema ukutana na jitu, sijui jitu, sijui mtu, mimi sijui.
Mimi nahisi kwa sababu nimeona nguo kavaa ni ile ile ambayo unataka kunionyesha siku ile pale.
Hem, niambie kwanza kilichotokea hicho hadi unamshutumu kaka kama mchawi.
Yaani nilipata ugonjwa ambao hata siwezi kutarajia. Nusu mimi ya kufa. Doli, mficha uchi azai. Sio unanielewa? Na jambo usilolijua sasa na usiku wa giza.
Ila kuna vitu nahisi na mimi. Kuna vitu havipo sawa, yani kuna matukio fulani nikiyaunganisha mambo kuna kitu kinaendelea ambacho mimi sijui. Amjua kwanza hivi.
Niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki, nini wasi ni wasi, tutapiga kelele, Mei atakubali tulipofika hapa, hatutakubali tulipofika hapa. Huu ni wakati wa kujiinua, hatu.